Mwezi huu Muharram ndio huu mwezi Mu'tamir ulikuwa unaitwa, lakini mwezi Safar ulikuwa unaitwa Najir. Mwezi Rabiul Awwal ulikuwa unaitwa Hawan au Huwan, ndio mfunguo sita. Mwezi Rabiul Than ulikuwa ukiitwa Yubaswan. Jumada al-Ula ulikuwa ukiitwa Hanini. Jumada Thani ulikuwa ukiitwa Rubba. Rajab ulikuwa ukiitwa Al-Asammu. Shaaban ulikuwa ukiitwa Adhil. Ramadhan ulikuwa ukiitwa Natiq. Hii Shawwal ilikuwa ikiitwa Al-Wa'il, na Dhulqa'da ulikuwa ukiitwa Warna, na mwezi Dhulhijja ulikuwa ukiitwa Al-Burak. Aliyefanya tauhid Asma'ul Arab ni babu wa Mtume Muhammad, ndiyo aliyotaja hii miezi kwamba huu ni Muharram, ni Safar, ni Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka mwisho wake hapa, na tunanufaika naye mpaka sasa. Mtume Muhammad, kuna swali la kujiuliza, kabla yeye mtume hajapewa, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii tarehe zimeanza yeye kafa, yeye alikuwa anatumia tarehe ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia tarehe yake na Kilabu bin Murra, ndio aliotengeneza kalenda. Ramadhani ilikuwa wakaita Ramadhani hivyo hivyo, Rajab ni hivyo hivyo, au Rajab ukitaka unaita Mudhar, hivyo hivyo. Na mtume majina yote akayachukua ni hivyo hivyo, na mpaka sasa tuko katika mwezi Muharram. Hapa tunachokipata ndugu zangu, uache legacy, wacha jambo ambalo watu watanufaika nalo. Leo tunanufaika na Kilabu bin Murra, babu watano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulipata pale Mus'ab bin Umair ameteuliwa na Mtume kwenda kusomesha Madina, na Mtume yupo, na Mtume anasomesha Maka. Hapa ni delegation of power, allocation of resources. Watu wakubali kugawana majukumu kwa utukufu wa Mtume, kwa power aliyokuwa nayo Mtume, Mungu aliyompa, angeweza kuorganize mambo yote peke yake, si ndivyo? Lakini katoa watu kwamba nenda ukasomesha kule na mimi nasomesha hapa. Tukiwa namna hiyo, ndio Uislamu utakwenda mbele na pia maisha yako yatakwenda mbele. Ukiwa mng'ang'anivu, kila kitu wewe, kila kitu wewe tu, hauwezi kufanikiwa. Ndio maana Mtume majukumu mengine alikuwa akiwapa maswahaba zake kama hivyo tulivyoona katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.